Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuletea taarifa kuhusiana na video ya Cheche ya kwake Zuchu ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz. Uweze kufahamu kwamba rasmi video ya Cheche imeweza kurejeshwa katika YouTube channel ya Zuchu baada ya kuondolewa takriban ni siku 3. Kama na siku ya leo ingeisha basi zingekamilika siku 4 toka ilipoondolewa katika YouTube channel ya Zuchu na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Ton Anthony ambaye alienda kuripoti kwamba sijui ana hakimiliki nayo sijui nini, kwa sababu sababu za yeye kuiondoa mpaka sasa bado hazijawekwa wazi na haijulikani ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye mpaka kwenda kuiripoti kule YouTube kwamba ile video inamhusu yeye na mpaka ikafutwa. Kwa hiyo ni taarifa ambayo Zuchu ametufahamisha kupitia Instagram page yake, na nilipokuja hapa YouTube kweli kwenda katika YouTube channel yake nikaiona imeweza kurejea na mashabiki wako wanaendelea kufanya mashambulizi kwa kasi, kwani iko namba 1 on trending katika zile video ambazo zina trend kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia ina views 2,532,000 na mia ngapi huko. Kwa hiyo inaendelea kupanda, tutarajie itazidi kufika mbali zaidi. Kama ambavyo unajua waliweza kuiupload ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2020, lakini ilipofika tarehe 21 video ile ikawa imeondolewa katika YouTube channel ya Zuchu, kitu ambacho kilishangaza watu wengi na watu wakaanza kusema oh, wanakopi, wameiba, sijui nini. Lakini kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha digital kutoka WCB alisema hakuna kitu ambacho wameiba cha mtu, kusema kwamba labda wamekopi beat ya mtu fulani au kwenye upande wa video labda kuna some materials ambazo zimetokea katika video ya mtu mwingine, umeona. Kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba hakuna kitu ambacho wao wameiba kipelekee mpaka video yao kuweza kufutwa, kwa sababu ukizingatia kama watu walivyokuwa wanasema labda wamesample beats, lakini ukiangalia kwa upande wa beats si hata audio ingetolewa, lakini mbona mpaka leo audio ilikuwa bado inaendelea kufanya vizuri, lakini video ikawa imefutwa. Kwa hiyo nikufahamishe tu kama shabiki wa Zuchu uweze kwenda kuendelea kuitazama video ya Cheche ya kwake Zuchu ambaye amemshirikisha Chibu na inaendelea kufanya vizuri kiukweli, kwa sababu huko kwenye mitandao Instagram, Snapchat, sijui TikTok, watu wameendelea kujirekodi wakiimba wakiburudika kabisa. Kwa hiyo rasmi video imerejea. Zuchu amekuwa ni mwenye furaha sana baada ya video yake kurejea, kutokana tu na vile ambavyo ameposti kupitia Instagram page yake, namna ambavyo alikuwa akishare kusema kwamba unaweza kwenda kuitazama. Aliposti ni cover ambayo wameitengeneza ya kuonyesha kwamba Cheche out on YouTube, Zuchu featuring Diamond Platnumz, akawa imepostiwa cover hiyo and then akaandika pale Cheche ya kwake Zuchu ambaye amemshirikisha Diamond iko YouTube, linki nimekuwekea kwenye biography yangu. Kwa hiyo tayari amesharejesha link pale, unaweza ukaendelea kuitazama video yake na ukaendelea kutoa maoni yako katika kile ambacho kinaonekana katika video. By the way, video ni nzuri kiukweli, kuna vistaili fulani mle vinachezeka hatari kweli kweli. Kiukweli Chibu kwenye kucheza yani hajuagi kutuangusha, na katika sifa ambazo tunapaswa tu tunampa na tusizisahau ni sifa ya uchezaji wake na ubunifu ambao huwa anakuwa nao katika video tofauti tofauti, namna ambavyo anapeleka na kurudisha kakiuno kake, vile ambavyo anamchezesha Zuchu, da ni zaidi ya burudani kile ambacho kinaonekana. Kwa hiyo kwa mujibu wa yule mkuu wa digital kutoka WCB anasema kwamba aliyefanya hivyo alifanya tu mchezo mchafu, alikuwa na sababu zake za kuamua kufanya hivyo, sijui ni wivu, labda aliona video inaenda sana, kwa sababu wamefuatilia kujua labda sababu ni nini, lakini hawajajua. Na kwa mujibu wake anasema hawajamtafuta na wala hawatomtafuta, ni bora ingeondolewa labda na kampuni nini, wangefuatilia wakajua, lakini ni mtu tu kama mtu ambaye amefanya hivyo na anajua ilichofanya video ikaondolewa ni mchezo tu mchafu, mtu aliamua kufanya hivyo na hawajamjua mpaka leo, kusema kwamba labda wamemfahamu sijui nini, kwa sababu watu kwenye mitandao walishaanza kuzungumza habari zao, labda kuna utimu, kuna nini, watu wamemwonea wivu Zuchu, lakini sio sawa. Nilifuatilia interview ya Zuchu, aliulizwa namna ambavyo alijisikia kuona video yake imeondolewa, anasema alijisikia vibaya kwa sababu mwanzoni pia yeye mwenyewe alishangaa, lakini alipigiwa simu na huyo Kimu akamtoa hofu, akamwambia relax tu, ni masuala ya kimtandao, lakini video itarejea na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo akawa na ile amani kusema kwamba kumbe itarejea na mambo mengine yataendelea, na ndio maana leo amekuwa mtu wa kwanza kuweza kutufahamisha kwamba video yake tayari imerejea katika YouTube channel yake. Kwa hiyo kama shabiki unaweza kwenda kuitazama. Maneno yalikuwa mengi sana katika mitandao baada ya video ya Zuchu kuondolewa, watu wakawa wanasema wamekopi. Si uliona hata ile comment ya Harmonize, yule shabiki alienda kufurahia, Harmonize akamwambia hapana, usifurahi binadamu mwenzio anapopatwa na magumu, lakini akatia chumvi kwamba kuna muda ubongo unajaa, kwa hiyo mtu huwezi kuendelea kufikiria vitu vingine. Kwa hiyo comments zilikuwa nyingi sana, wengine wasema wameiba, wizi wakubwa, sijui nini, lakini kumbe sababu ambazo tumefahamishwa ni mchezo mchafu tu, kuna mtu aliamua kufanya hivyo. Basi rasmi video imerejea tena, maviews ndo kama hayo na inaendelea kushika trending kwa Tanzania. Kwa hiyo pongezi kwa Zuchu kwa video nzuri, kazi nzuri. Haya sasa kazi kwa mashabiki kuendelea kuifanya ikae trending au kuitoa trending, kuiongezea views au labda inakuaje, kazi ni kwa mashabiki. Lakini taarifa ambayo tuliona tukupatie kwa sababu tulikufahamisha ilipoondolewa, kwa hiyo tukufahamishe tena imerejea. Kwa hiyo unaweza kwenda kuitazama kupitia YouTube channel ya Zuchu. Hicho ndicho ambacho tulikuletea kwa sasa. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.